Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart.
Yeah, so I think tumefika, my people, na God is good. Jua tunakaa hapa hivi tukipimia pimia tuone venye itakuwa, si mnaelewa? So Mr. Paul, unaona tufanyaje?
Yes.
Kwa sababu unajua tushafika, eh? Tukiwa tushafika lazima tuone. Pastor,
Mimi naweza taka hivi, tutafute mzee mwenye boma.
Naweza kuja?
Mimi naona tutafute mzee mwenye boma kwanza, tuongee na yeye, tuingie kama wageni.
Tuone kama tutaelewana.
Unajua last time tulifanya makosa, tukaenda direct kwa mifugo zake.
Hiyo ndio makosa tulifanya.
Hiyo ndio makosa tulifanya, so definitely tulijiuza tukaonekana kama wezi. Juu tungekuwa watu wazuri tungepita straight kwa boma kwanza, tuombe ruhusa ya kuingia huko.
Ni ukweli.
So I suggest tuingie kwa boma kwanza.
Mimi nilikuwa nafikiria, Pastor, hii ni maoni yangu.
Yeah.
Yeah.
Hii ni maoni yangu.
Yeah.
Huyu mzee anapenda wanawake sana. Sasa ataanza kutuuza. Sasa ameanza kumkatia, unasikia anamwambia ati nimekupenda. Si anaongea hivyo na Kikamba?
Eh, hivyo ndio nasema.
Ndio mimi nasikianga lakini sijui kuongea. Unaona? Madamu amemwambia mimi niko na mzee. Eh, anapenda wanawake sana wewe. Ha?
Sikia mwanamke anamwambia sasa, unaniambia hivyo na tuko na mipango.
Mbona unapenda kuchokoza wanawake hivyo? Tumekaa sana. Haukuwa unawaroga? Okay.
So ulikuwa unasema.
So nilikuwa naulizaje, si tungeitana kama mkutano yetu na Mungu.
Yeah.
Kando tu hapa hivi tutafute pahali tuombe ndio tufunguliwe njia.
That is very true.
Kwa sababu kuna venye tunaweza ingia pale kama hatujaomba kiturambe. Na tunaweza tukaomba mambo ikuwe sawa.
Very true.
Kwa sababu last time hata hatukukumbuka kuomba. Maybe naye Mungu akaamua kutuachilia. Lakini hakutuachilia kwa sababu tulitoka tukiwa safe, si ndio? So ndio tunaomba pastor, kabla hata tuanze mission, tuingie pale tupige magoti tuombe Mungu tukiwa kwa hii boma. Kama kuna kitu imewekwa hapa na waganga na wachawi, iangamie katika jina la Yesu Kristo. Mnaonaje? Ndio kusikuwe na mmoja wetu anaweza kuangamia, si ndio? So mnaonaje? Ama tupige magoti tu hapa?
No, we can just hold hands and pray.
Sawa sawa.
Secret attention. Just hold hands.
Nani, kujeni tufike.
Okay. Thank you very much. Mi nataka tu kusema hiyo idea ni nzuri, hata last time tulijaribu kusema, lakini kwa sababu maybe hasira na misunderstanding ilikuwa mingi kati yetu, hatungeweza kuomba. Lakini leo nataka tuombe Mungu na Mungu ndiye ataongea na chenye atakuwa amesema tufuate. But me I know when there is pain is when there is success. So last time tulipata vita, tulifanya nini? But I know God will be on our side. Hata Waisraeli wakati walikuwa wanatoka Misri kwenda Canaan, it was not a play. It was a war. Wengine waliumwa na nyoka, wengine walikufa, wengine sijui walifanyiwa nini. So it was war. Kwa hivyo nilikuwa nataka nichukue hiyo nafasi kabisa, na sijui naomba hata hao huyu James akuje hapa asitoroke maombi. Tunataka kila mtu tunaelewa, DCI hata akiwa mbali, lakini pia asonge tu karibu so that pamoja tushikane mkono. Nishike mkono Bwana, Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami Baba, tembea nami Bwana,
Tembea nami,
oh, tembea nami Bwana, tembea nami Baba, uniongoze Bwana,
uniongoze,
uniongoze Bwana, uniongoze Baba, unibariki Bwana,
unibariki,
unibariki Bwana, unibariki Baba, unisamehe Bwana, unisamehe, unisamehe Bwana, unisamehe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Mungu ni asante kwa sababu ya hii mwezi. Mungu ni asante kwa sababu ya hii mwaka ambaye Jehova tumefika kwa neema yako Jehova God. Asante kwa sababu umetuongoza Jehova tangu Monday hadi leo Jehova God, bado mambo inaendelea. Tumeshukuru na tumesema ni asante jemedari mkubwa. Wewe ni Mungu Jehova, wewe ni jemedari. Baba, naomba utusamee juu ya makosa yetu. Mungu, naomba utusamee juu ya dhambi zetu. Baba, naomba utusamee, oh my Redeemer. Baba, kupitia hii mission ambayo tunapitia, Baba, naomba uingilie kati. God, naomba may you stand in the gap. God, I pray that may you stand in the gap. Hata kama vita imekuwa kali, hata kama vita imekuwa kali hivyo Jehovah God, ninaomba Baba utende miujiza. Ninaomba Baba utende maajabu Jehova. Baba, kuna milango ambayo Jehova shetani alifunga. Tunaita malaika wako Jehovah God ambaye atatembea mbele yetu Jehovah God. Milango zote ambaye walikuwa wamefunga, milango zote ambaye zimebaki zikifungwa, Baba tunavunja katika jina la Yesu Kristo. Baba, milango ya kufungua Charles atoke Jehovah God. Baba, fungua hiyo mlango Jehovah God. Yesu, fungua hiyo mlango tena. Jehova, fungua hiyo mlango Jehova. Mungu, ukifungua nitashukuru. Baba, ukifungua nitasema ni asante. Ninaomba Baba utende miujiza. Ninaomba Baba utende maajabu Jehovah God. Madhabahu zote Jehovah God tunaiweka mikononi mwako Jehova. Hata vita ambaye Jehova iko kwa hii area leo, tunakamata anga zote za vita. Leo tunakamata anga zote za vita. Leo tunakamata anga zote za kisirani. Leo tunakamata anga zote za uchawi na uganga katika jina la Yesu Kristo. Baba tenda Yesu Kristo. Mungu tenda Jehova Jireh. Baba ukitenda nitashukuru. Baba ukitenda nitasema ni asante. Asante Jehova kwa sababu najibu. Asante Jehova kwa sababu naweza. Asante Jehova kwa sababu uko na mamlaka juu ya kila kitu Jehova God. Mipango zote ambayo Jehova unayo kwa hii program, Baba kubali ziende kulingana na mapenzi yako. Tunaita damu ya Yesu Kristo leo. Tunaitwa damu ya Yesu Kristo. Tunaitwa damu ya Yesu Kristo. Tunaita jina la Yesu Kristo. Tunaita mkono wa Yesu Kristo. Tunahitaji Jehova God. Baba tenda Yesu Kristo. Mungu tenda siku ya leo. Kubali Jehova tuone mkono wako. Hakuna mtu atalia leo Jehova God. Hakuna mwenye atalilia mguu. Hakuna mwenye atalilia mkono. Hakuna mwenye atalilia kichwa. Katika jina la Yesu Kristo. Kubali Jehova tuone mkono wako. Leo tuone mkono wako Jehova. Jehova leo tuone mkono wako. Aibu tulipata hapa Jehova God. Naomba katika jina la Yesu Kristo. Leo tusipate aibu Jehova God. Leo tusikutane na aibu Jehova. Tuone mkono wako Yesu Kristo. Tuone ushindi Jehova God. Ukitenda Yesu nitashukuru. Ukitenda nitasema ni asante. Baba tenda miujiza Jehova. Baba tenda miujiza tenda. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo, pafa chomeka. Pafa chomeka. Mungu tenda Jehova Jireh. Baba tenda Yesu Kristo. Tenda kulingana na mapenzi yako. Tenda kulingana na mapenzi yako. Wewe ni Mungu Jehova God. Wewe ni jemedari mkubwa. Naomba kwa jina la Yesu Kristo. Aibu tumepata Jehova. Aibu tumepata. Baba ifike mwisho leo. Aibu ambayo tunaona Baba ifike mwisho leo. Wanaopiga Senior Dave, wanaongea vibaya Jehova, tunawaweka mikononi mwako. Wewe ni Mungu Jehova. Wewe ni Jemedari, katika jina la Yesu Kristo.
Mzee uko sawa? Uko sawa? Jemo, uko sawa? Kabisa? Uko sawa Mr. Jim? Kabisa?
Ni nini?
Ndio nauliza kama uko sawa.
Niko sawa.
Okay.
Leo tutakuwa na ushindi. Leo kuna ushindi, hata kama tutakuwa na vurugano, ni ile tu chenye ninaona. Kama kuna condition yoyote ambayo hao watu watakuwa wanataka, naomba tu mfanye hivyo. Naomba tu tufanye hizo conditions venye watakuwa wamesema, kwa sababu naona kutoka hatatoka venye, na hiyo vita kali, najua leo Mungu atatenda na tutaona mkono wako. Mi nimepata ninalia na sijui nalia nini, but najua Mungu atatenda kwa magumu ambayo tumepitia. Huyu jamaa bado anatembea na mguu ikiwa inauma, kila mtu analia mwili. Kwa hivyo najua leo Kuna condition mtakutana naye.
Condition aje pastor? Condition kama gani?
Siwezi jua ni gani, but there is a condition mbele yetu. Kuna condition ambayo lazima we have to, kabla tujachukua huyo kijana, because leo lazima Mungu atatenda, lakini kuna condition, lazima kuna condition ambayo lazima
Kulingana na venye umeona, tutapata Charles.
Charles atapatikana, lakini kuna condition.
Tuta home na yeye.
Wacha tuende, bora tu mkikubali na mtii venye hao watu watasema, sababu hiyo condition naona kuna kitu waligharamia. Lazima kuna condition ambaye lazima tutafuata.
Na nikuulize pastor.
Yes.
Mbona ameanguka?
Jamaa ndiye alikuwa mnashika anga. Jamaa ndiye alikuwa anashika anga. Anashika anga. Alikuwa anashika anga. But God ni Mungu ni mwema. Mungu anaweza. Asanteni sana. Kwa hivyo Mungu ni mwema. Mungu ni wa ajabu.
So ni kwenda.
Ni kwenda, sijui ameenda wapi. Ayo papa wapo karibu. Na naomba tu tuende kwa boma straight.
Ilikuwa yako. Maji.
Hapana. Yangu.
Na majamaa wengi wako ile side nyingine.
Oh, hao majamaa.
Hao ni majamaa wanakuja.
Nini?
Okay. Si Mungu atusaidie bana.
Twende.
Kujeni, kujeni tuingie tukiwa wote.
Twende tu pamoja.
Okay. Yes sir.
Hebu acha nivae jacket.
Kwa nini?
Nasikia baridi.
Ati baridi.
Nasikia baridi.
Baridi na hiyo yote bravo.
Nasikia baridi.
Hebu kuja pastor.
Nasikia baridi. Acha nivae jacket.
Uko sawa kweli?
Unasikia baridi?
Si Kasokole ufungulie Bravo hapo achukue jacket. Hii kwani wameanza kuita vijana tena? Jua hata hii gari ndio inanistua man.
Twendeni tu.
Mr. Frederick. Kwani wameita vijana?
Wameita vijana.
Eh.
Hapa vijana sisi tuende.
Wacha.
We. Unasikia kama we ni mgonjwa?
Kwani unavaa jacket kukiwa jua hivyo?
Weka hiyo simu yako silent.
Nani alimpea simu? Pastor?
Ni pastor, simu yangu.
Wewe Wewe ulipea huyu simu? Ni wanawake tu wanaongea na wao hapa. Kazi ni wanawake tu. Ndio maana unashida ukiongaongea huku na wanawake ni namba unaomba. Kuja, mimi naomba tu. Pastor. Chu pastor ako na shughuli mingi DCI.
Hata nimemaliza. Nilikuwa na kuna wenye walikuwa na panga panga huko nyumbani. So hata nimeongea nimeongelesha.
Okay, unajua pia ni poa kujipanga. Nani atakuwa wa spokesman? Unajua kila pahali watu wakienda mnaendanga mkiwa umejipanga. DCI. Mimi naona kama nimekuselect. Tujaribu kutafuta amani, unaona? Tusiende hapa na fujo.
Tutafanya hivi, tutakuwa na Bravo.
Hii.
Sababu Bravo anaongea, anasikia Kikamba, wanaweza kuwa wanaongea Kikamba, unaona?
Hii. Ni ukweli.
So akiongea Kikamba, Bravo atatusaidia.
Hii.
Unajua wakiongea hiyo lugha sasa itakuwa rahisi kuelewana.
Kuja pastor. Kuja nikuonyeshe.
Unaona?
Mimi nilikuwa na idea. Na ile idea nilikuwa nayo ni idea ambayo sijui kama mtaikubali. Unaona? Tukifika pale mtu mmoja wetu aanguke chini. Tujifanye tunaomba help, usaidizi. Tuone ile kama watakuja na fujo.
Wanaweza wafyeka vibaya sana.
Kwanza hiyo ndio ina.
Hao vijamaa jamaa si wanatujua, wanajua ni kujifanya tu. Mbona unatoka kwako unakuja kuanguka kwao?
Okay.
Watakufyeka na panga ile mbaya sana.
Na wameita watu wengi.
Wako wengi wa?
Unajua tukisimama tena hapa wa?
We, utakubali nijisaidie hapa. We.
Director uchunge. Juu hata mimi nimestuka. We. Mani pastor ako na shughuli mingi ndugu yangu.
Unajua juu ya hiyo
Hiyo maneno.
maneno.
Twendeni bro.
Hata mimi nimechoka.
Twendeni, tuache uoga.
Jehovah, I come to you this moment of need, Jehovah.
Pastor. Naelewa uko na mambo unapanga panga.
Glorify your name and I lift your name on high, Jehovah.
Lakini Mungu atatuongoza.
There is none like you, Jesus.
Na yote yatawezekana.
Oh. Protect us and guide us. There is none like you, Jesus, mighty Lord Jehovah.
Yatawezekana kwa imani.
We summon your name, for there is none like you, Jesus.
Yawezekana kwa imani, kwa imani yote yawezekana kwa imani.
Jehovah, as we make a step of courage, as we make this decision of boldness, Jehovah, be with us, for there is no going back.
Yawezekana kwa imani, kwa imani. Kana kwa imani.
Mighty Lord Jehovah, as we enter, be with us, guide us, Jehovah.
Yawezekana kwa imani, kwa imani.
We shall fear no evil, even if we walk in the valleys of the shadow of death.
Yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani.
For you are with us, mighty Lord Jehovah.
Cheki. Hao jamaa wanakuja na panga.
We will fear no evil.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart breaks.